Sharif. Naomba uandike. Anaitwa nani? Sharif. Sharifu with you, Sharif. Vyovyote unavyojisikia. A maid servant. Mjakazi.
Mjakazi.
Kijakazi. Andika.
A servant.
A servant.
Mjakazi, kijakazi.
Mainly used by witch doctors and witches.
Sana sana anatumika na waganga na wachawi.
In short, associated with witchcraft.
Kifupi, anahusianishwa na uchawi.
Son.
So much.
It's a witchcraft genie.
Ni jini la kichawi.
Hapo nimeipenda. Sharifu ni jini la kichawi.
Sharif is a witchcraft jinn.
Linaitwa kichawi. It can be called by witchcraft, through witchcraft.
Inaweza ikaitwa kichawi.
Remember, there are people that need to understand something. It's a witchcraft genie.
Ni jini la kichawi.
It's a servant genie.
Ni jini mjakazi.
It can be sent.
Anaweza katumwa.
It's easily accessed
Anapatikana kiurahisi
because it does not require many things.
kwa sababu hahitaji mambo mengi.
Sasa haya majini yote yanaitwa.
All these genies can be called.
Yeah, you can summon all these genies that I've been teaching you.
Unaweza ukaita majini yote haya.
And they need specific A's and B's and C's, but I'm not going to teach you because hapo sasa nakufundisha vitu ambavyo siwezi kufundisha hivyo, right?
I cannot teach you that.
Kwa sababu tunarudiaga, kuna mtu ana roho ya anapendaga curious spirit.
Ana roho ya kutaka.
Kwa hiyo unamwambia hivi, unakuta mlokole anakuwa mchawi kesho. Sijui umenielewa. But all this can be summoned.
Lakini hawa wote wanaweza kaitwa.
Yes. And why prophet knows all these things?
Na kwa nini nabii anajua hawa wote?
When the angel of the Lord was moving me around different dimensions and showing me these things, he was explaining these things so that mtu akiwa na kesi kama hiyo, kuna maagano huwezi ukayavunja kama huyaelewi.
There are covenants that you cannot break if you don't understand.
The knowledge of these things makes me set you free easily.
Maarifa ya mambo haya yananifanya mimi nikuweke huru kiurahisi.
Kumbuka mimi ninapewa kitabu kigumu na kizito kuliko mtu tu wa kawaida, kwa sababu mimi naenda kuwasaidia watu.
Remember, I am given a heavier book because I'm going to help people.
Kwa mimi nikiwa naingia kwenye mafunzo ya Mungu, Mungu hapindishi pindishi, anaenda kwenye vile vina vya maarifa, kwamba Bwana, hii ulioiona iko hivi na moja na mbili na tatu,
So he goes to the depth of knowledge. What you have seen, it is like this, 1, 2, 3.
na inapatikanaga hivi, na kuna moja nitakuonyesha, tutamalizia na jini moja, utaelewa zaidi ninachoongea. Okay, we'll finish with one more and then ndo utanielewa kwamba okay, this is what the man of God means.
Amen.
So Sharif is easily accessed by witchcraft. It simply means kwamba requirements za Sharif, the requirements to summon Sharif, they are simple.
Mahitaji yanayohitajika kumvuta Sharif ni marahisi.
You can easily, unaweza ukamuita, sio kumvuta, kumuita, because it's a cheap demon.
You can summon. Kwa sababu ni pepo la bei rahisi.
Ukiwa na njiwa wawili watatu unaweza ukamuita Sharif. Sasa njiwa ni shilingi ngapi? Mimi sijui njiwa ni shilingi. Njiwa ni shilingi ngapi? Njiwa? Anyone knows? Mnajidai sio washirikina, si ndio? Njiwa ni shilingi ngapi? Okay, kuku ni shilingi ngapi? Kuku mweupe ni shilingi ngapi? Jogoo mweupe ni shilingi ngapi? If you answer, something is happening with you. Hallelujah. It doesn't need a lot of sacrifice
Haihitaji kafara nyingi sana kumuita huyu.
to call this one. There are certain, kuna dua ya dini fulani.
There are certain prayers of a certain religion.
Dua kabisa ambayo iko kwenye kitabu cha dini. Yaani kama vile ufungue labda Zaburi 100 na ngapi, afu ukirudia mara kadhaa ukamwaga na damu ya njiwa wawili watatu na ukamuita jina lake hivi, anakuja. Can you imagine? Kama you can use a holy book of a certain religion to call a jinn.
Unaweza kutumia kitabu fulani cha dini fulani kumuita jini.
Something is wrong, eh? Au nashangaa peke yangu? Something is wrong, right?
Yes.
Bado uite malaika wanaita nani?
Majini.
Something is wrong. So there are Prayers, dua
Kuna maombi au dua
na manuizio, incantations.
na manuizio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu na cheap things kama njiwa, kuku. You can summon Sharifu.
Na vitu vya bei rahisi like a chicken, a pigeon.
Kumbuka masharifu ni wengi. Yaani ukisikia neno sharifu, it's a servant genie.
Ni jini jakazi.
Kwamba bwana, it's a spy genie. Naomba uandike.
Ni jini.
Watu wengi wanaituma kwenda kuchunguza. So before wachawi hajafa, let me teach you something here. Before witches come to your house, ma'am, a smart witch anamtuma sharifu.
Ngoja nikufundishe. Kabla wachawi hawajaja kwenye nyumba yako, mchawi mwerevu anamtuma Sharifu.
So sharifu akipigwa yeye hana hasara sana kuliko yeye mchawi kupigwa. Hapo umenielewa sio? So sharifu anatumwagwa kwa style hizo. Anaweza akatumwa kukutest wewe.
He can be sent to test you.
Si kama mmenielewa? Mmenielewa?
Yes.
Yes, it's a spy genie or a monitoring genie.
Ni jini mpelelezi au jini anayefuatilia.
Sharif lives in the ocean, but when it is called by witches, anakaaga makaburini.
Sharifu anaishi baharini, lakini akiitwa na mchawi, he dwells in the cemeteries.
When he is out of the waters, he stays at a graveyard nearby.
Akiwa nje ya maji anakaa makaburini.
So makaburini kuna masharifu wengi sana.
So in the graveyards there are many sharifs.
God is good, God is good, the Lord is good, the Lord is good. The Spirit of the Lord is with us.
Bwana ni mzuri. Roho wa Bwana yuko pamoja nasi.
Look at your neighbor and say, neighbor, God is good.
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani,
Mwangalie jirani yako, mwambie Bwana ni mwema, ni mwaminifu.
the Lord is good. He is faithful.
Yeye Mungu atakuja kwa wakati wake
The Lord will come in his own time
na atatutoa kwenye shida zetu.
and he will take us out of our problems.
Somebody say glory to Jesus.
Mtu mmoja sema utukufu kwa Yesu.
Hallelujah. You know the prophet ameona kitu when you start hearing him anaongea vitu ambavyo viko nje ya topic.
Hallelujah.
Si ndio?
Yes.
All right. So it dwells in the out of the waters they dwell. Hao wanakaa kwenye vina vya kawaida tu, not the deep waters.
Hawakai kwenye vina vya chini,
Shallow waters. Sawa? Hebu nisaidie basi. Vina,
vina vya juu.
akae kwenye maji mengi, maji ya kawaida. Anaweza kukaa kwenye kisimani, anaweza kukaa chooni.
He can dwell in the well, in the toilet.
Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu kama hivyo. Yani it's a, no, nimekwambia it's a cheap demon.
Ni pepo wa bei rahisi.
Not even a demon, a genie.
Ni jini wa bei rahisi.
Out of the waters they dwell in graves.
Nje ya maji wanakaa makaburini.
Graveyards. Makaburini. Kazi yake kubwa monitoring.
His job is to monitor,
Monitoring, spying.
kuchunguza na kufuatilia.
Hawana nguvu ya kuharibu sana.
They don't have much power to destroy.
Yaani kwamba akitumwa anaweza akakupiga, lakini after time anapoteza ile nguvu ya kuku. Sio nisemaje? Yaani kwa mfano Sharifu akitumwa aje akupe uchizi, after some time ana ile nguvu ya uchizi inapungua.
For example, baada ya muda,
Mpaka ule mchawi amlishe tena.
that power of madness until a witch feeds him.
Amlishe tena manake ni achinje tena. Kwa hiyo ni kama unamuupdate. Sasa kuna majini ambao ukiingia nayo agano hayahitaji tena uyakumbushe. Yanamtesa mtu mpaka anakufa.
There are genies that when you enter covenant with them, they will torment a person till they die.
Hapo nimeeleweka, right? Yani huyu unabidi uwe ndio ile wanawake wa zamani, many women back in the days walivyokuwa wanaenda kuloga wanaume. I don't know why it was happening. Especially miaka ya 2000 pale mwanzoni wanaume walilogwa sana. It's like women discovered witchcraft.
Ni kama vile wanawake waligundua uchawi.
So wakawa wanawaloga wanaume wawapende, wape hela, waache wanawake zao.
They started bewitching their husband.
Wakati wa majira, when it was happening, like Sharifu alitumika sana.
Sharif was used so much.
But there was also a problem. They came to discover kwamba Baada ya muda ule mwanaume kama akili zake zinamrudi.
After a time, that man
Hiki ninachokwambia it happened a lot. So watu wakawa yani ndo wakaanza kuwa mpaka wengine mpaka wachawi leo. Walianza tu washirikina wa kawaida. Kabidi sasa kuongeza nguvu, kuwa devoted, committed. Kwa sababu Sharifu baada ya wiki mbili anapungua nguvu, hela zinapungua kuletwa nyumbani.
kujizatiti.
Anaenda kumuuliza mganga vipi, mganga anasema tuongeze kondoo sasa hivi.
We need to tomorrow a cow.
Kesho tupige ng'ombe. Sasa ushaanza kuwa mchawi wewe. Kumlisha nani? Sharifu. Turn to your neighbor, say neighbor.
Sharif. Geukie jirani yako, mwambie jirani.
Uh-oh. This one is common, this one. Yuko kila sehemu this one.
This one is everywhere.
Niamini mimi, somebody in your life right now anaye Sharifu.
Kuna mtu fulani kwenye maisha yako anaye Sharifu.
Kitu kingine ambacho anapenda ni mtu mwenye laana.
Something else that they love is someone with a curse.
Kama nani? Makata.
Just like Makata.
Kwa sababu laana inatengeneza legal ground to be bewitched.
Because a curse inatengeneza uhalali wa kulogwa.
Yaani mtu mwenye laana ni lango tayari. Laana ni lango katika ulimwengu wa roho la matatizo.
A person with a curse is a gate of problem.
So mtu aliolaaniwa analogwa kiurahisi sana, hata kama anamtangaza Yesu.
Even if they preach Jesus,
Kama laana haijavunjika, huyo mtu anaweza akateswa sana.
if curse is not broken, that person can be tormented.
So Sharif is a maid servant, ni kijakazi.
Sharifu ni kijakazi.
Anatumika sana na waganga. Kila mganga unayemjua wewe anaye masharifu, anaishi nao.
Every witch doctor that you know, they have a sharifu.
Ni wengi katika vilinge vya waganga na kichawi kuliko kitu kingine chochote. Because they are cheap, they are easily accessed.
Kwa sababu wanapatikana kiurahisi.
Kwa unakuta mtu ana masharifu 50, ndio inasema anafuga majini.
So you find someone with 50 of them.
So ushasikia, huwezi ukafuga sultani watano, watakuua we mwenyewe. You can't.
Hawezi.
Yaani wanasemaga huwezi ukaweka nini wawili kwenye zizi moja, mafahari wawili kwenye zizi moja, like that.
Mafahari.
Ukimuita sultan afu ukamuita sultan mwingine ni kama umemdharau.
When you summon Sultan and you summon another Sultan, it's like you have despised him.
Ila sharifu ukimuita akakuta masharifu wengine hata 100, anaona kwanza ndo vizuri, kazi inaenda kwa rahisi.